Kwenda ugaibuni na ukasaliti nchi yako, inawezekana? Hii ni utovu wa nidhamu. Na wewe Gachagua, tunataka tukwambie, sisi kama wapwani tumekuwa na tabu miaka nenda miaka rudi. Sisi shida yetu pwani ni vijana wapate kazi, mashamba yetu yaregeshwe, ama namna gani? Viwanda vyetu vya korosho vifufuliwe, mambo ya mnazi ifufuliwe, mambo ya biksa, mambo ya samaki. Hatutaki ukabila. Wewe, hii group inajiita opposition, wacha niwakumbushe pwani, tabu za pwani zimekweko. Kalonzo alikuwa naibu wa rais, kwa naibu wa rais. Gachagua alikuwa naibu wa rais, kwa naibu wa rais. Martha Karua alikuwa waziri, kwa waziri. Eugene Wamalwa alikuwa waziri, kwa waziri. Matiang'i alikuwa waziri, kwa waziri. Tabu za pwani zilikuweko, zikuweko? Waliweza kutusaidia hawa? Wasitukumbushe, na nataka niwakanye na niwaambie, sisi wa pwani tumejipanga kisawasawa na tutaketi pale tulipo. Na Waziri Joho, mark time hapo hapo kwa Rais Ruto hapo, akitoka namna hii 2032, ndivyo sivyo? Ndivyo. Nataka mikono, mikono juu.